Kwa saizi ni kombe la dunia sina nayo nani sana ya kuangalia, unakuta hata kushabikia ilikuwa sina kabisa.
Lakini huwa unatizama kufuatilia zile skills za wachezaji wenzako huko, hasa magolikipa.
Ya, huwa naangalia. Mara nyingi mimi ninapoangalia mpira huwa namwangalia mtu anayecheza naye position sawa. Anafanya nini na mimi nafanya nini. Hicho ndio kikubwa.
Lakini ni golikipa gani ambaye amekuvutia hadi hivi sasa?
Unajua kila kipa na uwezo wake. Lakini ukiangalia zaidi ya asilimia kubwa hata wale golikipa ambao unaona kabisa wako kwenye klabu kubwa lakini wamefungwa. Unaweza kukuta nani, lakini ukiangalia mimi kama mimi kwenye kombe la dunia kuna watu naangalia kama Manuel Neuer, Ter Stegen yule wa Barcelona. Sema ndio yuko nje, lakini wale wa nyingi wanaangalia sana. Sema ndio mwingine ndio hayupo Casillas saizi nani. Umri naye ndio umeenda.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa Neuer amekuvutia kwa kiasi kikubwa.
Yeah, huwa mara nyingi namwangalia. Yaani yule ni zaidi ya golikipa kwa sababu anaweza kawa golikipa kama beki. Na una vitu vingine unaviangalia lazima uige. Ndio ile inakuwa mfano mkubwa.
Binafsi wewe, licha ya kutokufuatilia sana kombe la dunia, timu za Afrika zimeboronga kweli kweli huko. Sasa hivi tunazungumzia Nigeria na Senegal ndo ambazo bado zinapumua kwa sasa. Wewe unatizamaje hii hali? Unafikiri inatokana na nini?
Kikubwa nafikiri labda maandalizi yanaweza kawa sawa, lakini nadhani ni kuzidiana mbinu tu. Sababu kama huwezi kuamini Senegal juzi alikuwa sio, unaweza kusema kwa Japani anashinda kirahisi, lakini mwisho wa siku kafunga, lakini wanarudisha mechi imedraw. Lakini tuombe Mungu tena itakuwaje mechi zilizobakia kwao.
Kwa hapa nyumbani tunafahamu Kakolanya ni moja kati ya magolikipa ambao wanafanya vizuri kweli kweli, lakini msimu uliopita hatukukuona uwanjani kwa asilimia kubwa. Kwa nini?
Hasa ilikuwa goti inanisumbua, goti. Ila namshukuru Mungu saa hizi nimekaa sawa, nimerecover, nadhani msimu huu tutakuwa wote pamoja.
Tatizo lilikuwa goti tu
Goti tu ndilo linasumbua.
kweli?
Kweli kabisa.
Lakini mimi nilisikia taarifa kwamba Kakolanya anagoma, katika wale wachezaji ambao wanagoma hawajapewa mishahara yao, wanagoma Kakolanya ndio maana hachezi.
Hamna, sijagoma. Unajua hata ningegoma hata mechi zingine msingeniona nakaa sababu nafanya nini. Hasa ilikuwa tatizo la goti tu.
Kwa hiyo tatizo la goti limeisha.
Na saa hizi limeisha, niko safi kabisa.
Sasa hivi tunafahamu Kakolanya mkataba wake umemalizika Yanga. Vipi, wamekwisha zungumza naye?
Hivi tuko kwenye mazungumzo, nadhani muda wote utakamilisha.
Binafsi sasa wewe bado unatamani kuendelea kubakia Yanga,
Unajua kuna sehemu hujakaa umefanya kazi kidogo. Kwa kama na wao umeona umuhimu wako, na wewe pia unahitaji kubaki ile sehemu wafanyie kazi zaidi wapate kuona na wapate kuamini zaidi ya pale. Yeah.
lakini walikuweka benchi.
Kukaa kwangu benchi ilikuwa tatizo lilianzia na goti. Ukiangalia mechi toka ya kwanza mimi sipo kwa sababu ya goti.
Unamzungumziaje Youthe Rostand ambaye amekuja kuonyesha ushindani hasa baada ya yeye kuja hapa katika safu ya lango la Yanga?
Ni kipa mzuri, sio mbaya. Kipa mzuri, lakini asilimia kubwa tunatofautiana. Yeye ana vitu ambavyo mimi ninavyo, na ambavyo vitu ambavyo ninavyo mimi yeye hana. Anavyo yeye, mimi sina. Kwa hiyo tunakuwa na tofauti mbili. Kwa hiyo utakuta hata mashabiki wanachoangalia kwake wanaona tofauti. Wakija kuangalia kwangu tofauti. Ni kipa mzuri, sio mbaya.
Tofauti ni ipi sasa, urefu au?
Urefu sio tatizo. Kila mtu ana skills zake. Mimi na skills zangu, yeye ana skills zake. Yeah.
Na wewe tunamuona Rostand amelaumiwa sana na mashabiki, lakini amekosa mshindani. Sasa wewe hapo binafsi mpaka hivi sasa, yani yeye amepata nafasi nyingi sana. Sasa wewe unazungumziaje hili? Utaweza kuja kuonyesha ushindani?
Unajua bwana, ushindani ni kitu kimoja. Mtu anaweza akacheza hata mechi 100, lakini wewe ukaja kupewa moja kaonekana zaidi kuliko yule. Lakini kwa sababu nakwambia ni tofauti moja tu. Vitu ambavyo nakuwa navyo mimi na yeye hana. Na yeye alionavyo mimi sina. Hilo ndio tofauti tunapokuja hapo.
Yanga inaenda kucheza na Gor Mahia, unautizamaje mchezo?
Mechi ni ngumu na Gor Mahia sio wabaya. Ila na imani kwa maandalizi ambayo tutapata na uwezo wa kushinda mkubwa tu.
Okay. Lakini mlijitoa, uongozi umejitoa kwenye mashindano ya CECAFA kwa lengo la kufanya vizuri kwenye mchezo huo. We kama mchezaji unaona ni njia sahihi?
Hilo kwa kweli siwezi kulizungumzia. Liko tofauti na mimi.
Kimtizamo tu kama mchezaji.
Hamna, napo kwa mchezaji mimi naona sahihi kwa sababu ukiangalia hata wachezaji majeruhi walikuwa wengi, wachezaji walikuwa wamechoka. Sio mbaya kwa kuwa alijitoa.
Okay. Na pengine sasa unaizungumziaje Yanga sasa kuelekea msimu ujao?
Nafikiri tulipoteleza waliangalia. Na hisi saizi wanajipanga kwa ajili ya kukaa vizuri msimu ujao.
Watu wanasajili hivi sasa, unafikiri Yanga ilikwama wapi? Safu ipi? Ulinzi, goalkeeping au ushambuliaji?
Vyote vilikuwa sawa, kikubwa nakwambia majeruhi. Kwa sababu ukiangalia asilimia kwa kwenye kikosi watu kama 6 muhimu hawapo kwenye kikosi. Yeah.
Bado maswali yangu mawili ya mwisho. Kakolanya.
Sasa hivi kwa mara ya kwanza World Cup hii imetumia waamuzi ambao kutumia video assistant referee, yani kwa maana wana uwezo wa kupreview na kutoa maamuzi au kufuta maamuzi waliokuwa wamefanya kama sio sahihi. Wewe kwa upande wako wewe unalizungumzaje marefa kutoa maamuzi kwa kuangalia video assistant referee au kuangalia kanda za video ndio kufuta maamuzi au kutoa baadhi ya penalty? Kwa upande wako unaona hii teknolojia inafaa?
Kwangu mimi nasema ni nzuri, ila sema kwa baadaye kuna inakuwa na madhara mengine. Kwa sababu kuna matukio mengine refari hayaoni. Wao wanamuonyesha, lakini kuja kuangalia ile ya kusema menda half time unarudisha kupiga penalti kidogo inakuwa sio nzuri. Unatoa nje, yani kwanza mchezaji unamtoa nje ya mudi.